Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli maana, aladlu alladhi khalaqa aldhakara waluntha min nutfatin idha tumna hunafaa Allahu ghaira mushrikina bi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi ata atahu al-yaqin. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale mnaofuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tuna taarifa kidogo kabla ya mada yangu ya pili. Ndugu zangu ambao mnaishi katika nchi ya Kenya, ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu katika nchi ya Kenya, wengi wao wamesubscribe chaneli yetu na wananipigia simu, lakini baadhi yao wanajaribu kutuma sadaka zao katika namba ile ambayo ya Voda ambayo huwa ninaitoa katika mitandao mbalimbali. Namba ile ukiwa Kenya inafanana, kuna mtu yuko pale pale Kenya inafanana na namba ile. Kwa hiyo unapotuma sadaka yako labda ya matofali, sadaka yako labda ya mabati, sadaka yako labda ya kuendeleza kituo, basi ukiwa Kenya lazima kwanza unipigie simu nikupe namba nyingine mahsusi ambayo utaweza kutuma sadaka yako. Lakini ukiwa Tanzania, ukiwa Ulaya, basi namba yangu ya Voda ni ile ile na ya Tigo ni hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa nje basi lazima sasa majina yanakuwa yanafanana, na hasa Kenya. Kwa hiyo ukiwa Kenya jina linakuwa linafanana na mtu mwingine ambaye yuko pale pale katika nchi ile. Kwa hiyo lazima unipigie simu kwanza, shehe, kwanza nataka mimi naishi Kenya, lakini nahitaji kadhaa kutuma sadaka yangu, lakini nataka nitumie M-Pesa, basi nipe namba gani? Basi kuna namba maalumu unaweza ukapewa biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo hili ni tangazo la mwanzo ambalo mpenda kulijua. Lakini tunaacha huko, tunakwenda katika harakati zetu leo za ndoto. Kama nilivyosema kwamba bishara ya ndoto ni mwanadamu kuota kulala. Mtu akiwa haoti basi huyo ana mtihani, ana matatizo mbalimbali. Na leo tunakwenda kuiangalia ndoto ya kufilisika kwa mali, ndoto ya kufilisika kimaisha katika usingizi. Mtu ambaye ataota ndoto hizi, basi je, ataishi vipi katika dunia? Na hali yake ndoto hii inampa bishara kwamba huyu amefilisika. Ndoto ya kufilisika ni ndoto kubwa kabisa ambayo mtu anatakiwa aijue. Kuna ndoto ukiota zinakuwa za neema ya utajiri, na kuna ndoto ukiziota basi wewe utafilisika. Kufilisika manake kimali, kufilisika kimawazo, kufilisika kiutendaji, kufilisika kimaisha ambayo unayo, itakuwa kuna kitu kimesababisha wewe ufilisike. Kwa hiyo haraka umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia iliyokuwa bora. Yadullu ru'ya fil manami, hii ni ndoto ambayo ala sultani fi dhati liquwwatiha, ni ndoto ambayo inamjia mtu huyu kwa sababu alikuwa labda ana mali au kwa sababu labda ana mali nzuri kabisa, lakini ikamjia ala malama min almakhluqati. Kwa hiyo akawa anaona vile alivyovimiliki ndani ya usingizini kwamba vinapotea. Kama alikuwa na mke labda ataona ameachana na mkewe. Kama alikuwa na mali nyumba mbili, anaona nyumba moja inauzwa. Kama alikuwa labda anaota, lakini katika njia ya usingizi, almakhluqat, vinamjia vile vitu ambavyo amevimiliki, lakini vinamjia ndani ya usingizi. Wa dhururiha, na vinamjia kwa moja kwa moja. Wadallat alayhi rihi ala malik, lakini vikawa pengine vinamjia katika usingizini kwa njia kwamba vinapeperuka, yani anaviona mali zake, anaziona zinaondoka, majumba yake yanaporomoka, anajiona labda pesa zile zinakimbia, anaona katika usingizi wake, lakini kwamba anaona mambo ya aina mbalimbali. Wajnatin wa amraha wa hawadisi athaqiriha, kwamba akaona kile ambacho anachomiliki kimeondoka katika njia ya usingizini. Wa awal wa qad yaqana tarii hariman rubbama tahaibatin wa qasdata tusakhitu min ash-shajari au al-ma'dhur, au akaona katika usingizi ule kwamba vitu vingi ambavyo yeye anavijua, mfano gari, mfano pesa, mfano watoto, vinampotea au anakufa. Mtu anaweza akaota usingizini watoto wake wamekufa au wamefariki, basi ajue anapoamka asubuhi kuna uwezekano mkubwa katika maisha yake kuweza kufilisika katika mtihani ambao ameuota. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa lazima amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili yale mambo ambayo anayoyaota ndani ya ndoto yasije yakamfika, kwa sababu sharrun yatawafahu shaitani, ile ni shari ambayo shetani anamletea kuja kumdidimizia mali zake, kuja kumdidimizia mitihani yake ambayo imekuwa akijaribu kuipapatua katika madua, kuipapatua katika hali ya uchumi, anatafuta, anasafiri, la anahangaika, lakini anaota kwamba Kila akiota anaota kwamba mambo yake yanaharibika katika njia mbalimbali. Walhawaiji walafati lihaddaha inda haibatin wa qasata tusaqitu min alshajar, lakini akaona kwamba vile vitu vyake ndani ya usingizi vinapeperuka. Kuna watu wanalala usiku wanaona mali zao, mtu anaona nyumba yake inapeperuka usingizini, yani nyumba inapotea. Inatokea sana katika ndoto. Kuna mtu anaweza kalala usiku akaota kama labda akaota kwa mfano, unachukua naona kisu hichi kisu katika ndoto akaona kisu hichi anapigwa nacho kwenye tumbo au kwenye kichwa au kwenye sikio. Ina maana anasema asiqini haibatin lirihi walmubasharati husuma almat. Akiona vitu hivi katika ndoto vinamjia, basi ajue kwamba mubashara yake kwamba mtu huyu ataweza kudidimizwa katika ardhi kwa sababu ya uadui ambao uadui ule unakuja katika mbele ya maisha yake. Inawezekana kuna watu wanaishi nao, inawezekana kuna ubaya katika familia, inawezekana uadui wa kishetani, kwa hiyo unakuja kumdidimiza katika hali yake ya maisha. Wal asqami warizqi wan nasri watifli wal mubasharat. Kwa hiyo riziki yake itakuwa ni tabu. Ameipata alhamdulillah, ameitafuta, ameenda nchi mbalimbali, amepata riziki ile, lakini anaota mandoto mabaya, anaota mandoto ya kukatisha tamaa. Kwa ile riziki inaweza ikaharibika katika hali ya kawaida. Wanasru, na vile vile nusra ikaondoka. Na maana tukasema waman nasru illa min indillah, nusra yote anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiona unafilisika katika usingizi, unahitaji nusra upate kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watafaru wal bishara, ile ni bishara ambayo hususatan imekuja kwako, in kanat min al-lawa'im wal arab tusamma sabban ila al-alali walhaibata fi bilai ra'mi, kwamba imekuja ile ndoto inakuletea vitu kukuonesha kwamba wewe kuna vitu wewe vitakutoka. Kuna watu wanalia, yani mtu anaangalia katika ile ndoto akiona alikuwa na mali, alikuwa na gari, anaona usingizini, anaona usingizini, mwisho anaona zile mali zote zimepotea ndani ya usingizini. Na akiamka asubuhi akaenda kuuza dukani kwake anaona haji mtu, akaenda kufungua ofisi haji mtu, akaenda kufanya kazi, basi mambo yanakuwa yanaharibika, kwa sababu usiku anaota ndoto za kufilisika katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo hapa lazima apate dua maalum ambazo zitamuongoza katika njia iliyokuwa kheri. Daridatan adhaban wa shiddatin innahu yadhhaba ila qatali wa ra'i, anaweza kupata shida. Yani huyu ambaye anaota ndoto hizi hata kulala kwake inakuwa ni mtihani. Watu wanalala mapema, lakini yeye usingizi huwa atautafuta kwa shida, na anaweza kuwa macho hayafunga, kifumba jicho, basi ndoto inakuja ya ajabu, kuona vitu ambavyo si vizuri. Maujun idalahum wa sibatu rahmat aljanuni ila raa qatala naqiban, anaweza kujiwa na qatata dauni, akala usiku, lakini akaota mfano wa mtu aliyefungwa kamba. Anaota akafungwa kamba, anaota labda akatundikwa, anaota yupo katika vidimbwi vya maji, anaota yupo katika labda mto anazama, anaota labda yupo katika jumba refu alafu anaanguka. Basi hizi ndoto zote ndoto za kufilisika kiuchumi, kwa sababu kuna mtihani wa kishetani ya Ibilisi ambaye anatangulia katika hali yako ya maisha. Lakini vile vile wa qawlu an-nas inda dhalika hadhihi haibatin lianna yakhallaqaha Allahu azza wa jalla ri'u ta'bi. Lakini haya mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendelei mja wake mabaya, lakini isipokuwa ina maana kuna kitu chengine cha ziada katika maisha yako ya ndoto kinaweza kuingia kikasababisha ndoto ile ikawa inaleta mambo kama yale ya kufilisika katika maisha yako ya kawaida. Ihtalafa na'lan tilka al-ardhi yaqatiluna ala al-malik, kwamba ile ardhi ambayo wewe umemiliki vile vitu vinakwenda kuharibiwa katika njia tofauti ambayo wewe huijui. Yani unaota wewe labda unamiliki mashamba. Kuna mtu anaweza kuota anamiliki shamba, lakini shamba lile ikawa linavuna mazao mazuri tu na akawa anauza vizuri mazao yake, lakini akawa anaota lile shamba wamekuja wadudu wanalila, au wamekuja nzige pale, wamekuja wamekula, wamefanya uharibifu katika lile shamba. Basi ajue ndoto ile ni ndoto ya kufilisika. Akiamka asubuhi, basi ajue kama kufilisika katika shamba, atafilisika kwa njia nyingine, njia ya kuharibiwa, njia ya utafutaji na njia nyingine ambayo imekuja kwa ile ndoto. Ile ni uadui katika ule uadui wa kawaida. Wa iyahu wa dhahaba bika maquri mashubatan min khaifin marfa. Lakini mtu huyu ambaye anaota ndoto za kufilisiwa anaweza akaota ndoto yuko juu. Mfano nitawapa, unaona hii simu yangu, unaweza ukaota wewe uko hewani, yani uko juu, uko chini wala uko juu, yani upo katikati, alafu unatembea hivi, unatembea kwenye anga, unaota lakini unatembea, basi ujue kwamba uko juu wala uko chini.
Unaweza kuanguka katika kiuchumi, kwa sababu hii ndoto ina rumuzi sabia, ina rumuzi ya kuanguka katika hali yako ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukadondoka katika maisha yako ukapata mtihani mkubwa, ambao mtihani ule ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna uwezekano wa kukuondosha katika jambo lilalo ambalo unalo. Kwa hiyo maaish, maisha yako, idha kana almakani safiran fatasabbara baida. Lakini vile vile mtu huyu ambaye labda alisafiri, kwa mfano ndugu zetu ambao wako katika nchi za mbali, wanaishi katika nchi mbalimbali, lakini akaota kila siku yuko nyumbani, kila siku yuko nyumbani, anaota kila siku yuko nyumbani, basi kuna uwezekano mkubwa, anasema shekhe, yadhumia min airi ri'an asfi, kwamba kuna watu ambao wanamvuta kuja nyumbani, lakini wale wanaomvuta kuja nyumbani amraini, kuna vitu vya aina mbili. Aidhan ash-shaytani sawallahu al-ardhi, kuna mashetani ambao wanajifanya wao watamrudisha katika njia ambayo unajua wao, lakini annasu ma'lumatan fa in ra'a dallu al-akhyari, lakini kuna watu, kuna kundi ambalo kundi lile halitaki yule awe katika nchi ile, hataki awe katika maisha yale. Kwa hiyo wanajaribu kumleta kuona kwamba aje nyumbani afanye matambiko, afanye vitu fulani ndio atafanikiwa. Kwa hiyo ule ni ubaya ambao mtu huyo anakwenda kufilisika, na akija akiyafanya hayo basi anafilisika kiuchumi, kinadharia, kibiashara, kihali yote, kwa sababu ndoto yake inakwenda katika mtihani ambao nimeueleza. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde katika ndoto hii, ili mradi kwamba kila anayeota basi aote mtihani mbalimbali. Lakini asibaha wal matar, lakini mtu huyu anaweza kuota mvua ikanyesha, arwatan mraatan badaliha, lakini mvua imenyesha, lakini yeye anatoka kwenye mvua katika nyumba yake, alikuwa hana nguo hata moja. Na tafsiri leo watu wanaogopa, yani mtu anayeota kwamba mvua inanyesha lakini anatoka nje lakini hana nguo, anajiona usiku kaota lakini hana nguo. Subhanallah, yukhassama ila qirariha. Basi mtu huyu ikiwa ana cheo kikubwa katika mamlaka fulani, basi yusaidu ala khadhar rihaiha, atashushwa cheo kile bila kutarajia. Yani kuna vitu ataweza kudondoka, manake ile la aura ambayo aka inqasu biha dululatin hadhihi alhali, ile hali ya kuvua yeye nguo, ina maana atavuliwa kile cheo au atavuliwa ule ufalme au atavuliwa ile madaraka ambayo anayo, na hapa atakuwa amefilisika kiuchumi kwa uwezo wa kiibilisi, sio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu anatakiwa amuombe Allah katika nia njema na kumuomba al-Fatiha bil qubuli wa tamami kulli sura, aombe zile dua za neema ambazo dua zile zitamuweka katika nafasi yake kwamba asifilisike. Ziko dua ambazo unaweza kumuomba Allah akulinde na mali zako, akulinde na watoto wako usifilisike, akulinde na biashara usifilisike, ile mradi yale unayoota labda katika ndoto ambayo imeelezea yasitokee katika hali yako ya maisha. Dalili nyingine, fima alhujja mil hajar, lakini mtu huyu ambaye anaota amefilisika anaweza kuona analipiga jiwe kubwa, mfano jabali, lakini jabali lile ana nyundo au tumesema ana kisu au ana silaha yote, anapiga jabali, jabali kila akilipiga halipasuki, yani jabali la kuwa gumu sana. Fa arraha yatabba alayhi musaib, basi ajue kuna maswaibu mingi yanaweza akamkuta katika hali yake ya maisha. Jabali lile limekuwa gumu kwake kupasuka, jiwe halipasuki, analipiga tofali, analipiga halipasuki, basi ajue kwamba huo mlango wa kupiga kitu kisichopasuka anaweza akafilisika, kwa sababu kuna nguvu ya uadui ya nguvu za giza zinakuja katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu wale ambao mnaota ndoto hizi, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum ambayo dua hii lazima mtu afanyiwe, amuombe Allah asifilisike. Wewe katika kufilisika kuna namna nyingi. Kuna kufilisika katika mali, kuna kufilisika katika biashara, kuna kufilisika hata katika tadabbur wa tafakkur, kufilisika kutafakari na kufikiri jambo lolote lile ambalo jambo lile labda litakuwa la maendeleo kwako kulifanya, kwa hiyo unaweza kulifikiria, lakini ikawa linaingia linatoka, linaingia linatoka, kwa sababu hakuna uwezo ambao umeupata, kwa sababu mashetani na watu wabaya wanaweza kukufunga katika njia ambayo huwezi kudhania katika hali ya kawaida. Imma tamfidu min shiddati almanam, mtu huyu ambaye anaota kufilisika atakuwa na shida ya usingizi, kal khabari kal-laili au al-asli kathiddati al-laili wan-nahar, atakuwa hapati habari njema. Habari zake yeye katika ndoto ni kuweza kuanguka. Habari zake ndoto za ajali, ndoto za kupiga za ajali, ndoto za kupata ajali, ndoto za kuanguka ndege, ndoto zile ambazo zimekuja kwake ni vishindo vikubwa sana. Imma man dakhala batni hayawani, au anaweza akaota anaingia katika tumbo la wanyama. Nikisema tumbo la wanyama, unaweza kulala ukaota unamezwa na chui. Unaweza kulala ukaota unamezwa na ng'ombe. Unaweza kulala ukaota unamezwa na mdudu wa ajabu. Basi huyu lazima atafilisika kiuchumi katika fasiri za ndoto, sababu wale wanyama inakuwa vipi? Wanyama maana yake nini? Alhayawani Wale wanyama ambao wamekumeza katika ile ndoto, mata wa kadhalika kabru ari, ni kama kaburi wamekuchimbia, wamekulila katika kaburi lile, au shiddat yakunu dhalika balad alhayawani au ala yadadi insani min dhalika albalad, kwamba ule mji ambao wewe unaishi katika ile nchi ambayo unaishi, lakini umeota labda ushaliwa na nyoka, ushaliwa na mdudu, basi wanasababisha wale watu walio katika mji ule wanaweza wakakuchukia, mwisho wakakufukuza, wakakwambia bwana wewe hama, labda wewe mbaya, wewe nini, kwa sababu ile ndoto imekuangusha katika hali ya kawaida. Sina muda wa kuelezea ndoto hizi na nimetoa dakika chache sana ili mradi wewe unielewe katika dakika hizi ndogo sana. Nataka yule ambaye amefilisika au anaota amefilisika katika hali ya kawaida, hali ya uchumi, ameota ndoto hizi kwamba amefilisika na hali yake akiangalia kawaida kweli amefilisika, au lakini kuna wengine walikuwa matajiri lakini wakafilisika katika njia hizi hizi na wakaamka asubuhi mambo yakawa hayaendi. Lakini kuna wengine walifilisika nyuma wakawa wanaota wamefilisika. Tunaoweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukakurudisha katika hali yako ya kawaida. Kumbuka, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wana vituko hawa, lakini Mwenyezi Mungu mbora na anaweza kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Cha muhimu tu, cha muhimu kikubwa, umlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Unitafute katika njia ya WhatsApp tuzungumze. Shekhe, mimi nilikuwa nina mali. Shekhe, mimi nilikuwa nina majumba, nilikuwa nina watoto, nilikuwa nina biashara, nilikuwa nina mkono wa biashara, lakini nimefilisika. Na hayo ninayozungumza masuala ya kuota mandoto mabaya, mimi ndo naongoza. Kwa hiyo nitakwambia tahadhiru laha, pita njia hii. Na njia gani? Naielezea leo kwa dakika ambazo hizi nataka nielezee. Jambo la kwanza ambalo anaweza kulifanya mtu huyu, kana fi firash, akikaa katika kitanda, anasema taawana alaihi, kuna vitu lazima avipate. Akikaa kitandani mwake, tahawana alaihi, kuna vitu avipate. Sitaki nivitaje, utaingia katika njia ya WhatsApp. Lakini vile vile kuna dua hii. Hii dua sidhani kama utapata mtu kwa mtu labda yuko mbali. Sidhani kama utapata mtu wa kuweza kukufanyia dua hii. Hii ni dua maalum, Asma Allah al-Husna wa tarqibu al-idhalati al-manam. Hii ni dua maalum ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na inapatikana katika Minnatur Rahman na kuna kitabu cha Tawasimi Nisa'i cha Imam Ghazali. Hii dua anaweza akafanywa mtu huyu ili mradi kumnyanyua, irafaa darajati al-ula, tabaraka dhul ula hii. Tabaraka dhul ula hii anaweza kufanyiwa mtu huyu akasaidiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ule uchumi usishuke na mali isishuke, na kama kuna kipato labda amekwenda kufanya kazi labda Omani, Dubai, Katari, yuko Kenya, yuko Canada, yuko wapi. Kwa hiyo kumuomba Allah yeye na familia yake na watoto, tabaraka dhul ula wal kibriyai. Hii dua tabaraka dhul ula wal kibriyai, tunamnyanyua huyu kumuombea dua hii ili mradi Allah amnyanyue yeye na familia yake, kumuombea dua katika khairi ambazo zipo. Na walilahi alhamdu kwamba dua hizi zinakwenda kwa namna na karama za mtu. Dua zinakwenda katika kumuomba Allah na mtu yule ambaye amesoma, mtu ambaye anajua. Unapotuletea jina lako tumuombe Allah, tunaangalia ya Rabbi, in kana khairun hadha alismi fawaqahu Allahu khairan tusabbaha lahu. Ikiwa jina la huyo mtu la khairi, basi tuoneshe khairi ile na tumuombe kwa khairi yake ambayo ipo. Kila mtu jina lake lina khairi zake, kila mtu jina lake lina shari zake ambazo Allah amemkadiria. Inna Allah qadirun ala kulli shay, Mungu amekadiria kwa kila kitu. Yani kila kinachokukuta wewe katika maisha, katika ndoto, maisha, basi Allah akakadiria. Ndio maana tukasema imma sharrun yashrabu min aljammi, yani kunywa. Nikisema jammi mnaijua nye, lakini sasa sitaki nitaje. Ndio maana kwamba kuna vitu lazima unitafute kwa ndoto, ile mradi kuna vitu aweze kuvifanya huyu ili asifilisike katika uchumi kwa mujibu wa ndoto ambayo ameiota katika hali mbalimbali. Lakini vile vile wal qusratul wahidu muhammatan, kuna kusratul wahid muhimmata, kuna namna fulani ambayo anatakiwa akae. Namna gani hii? Namna sitaki mpaka unifate katika njia ya WhatsApp ili ni kuna vitu havifai kuwekwa mitandaoni na sio sheria, nikufahamishe jinsi gani ni mradi kwamba wewe uvitafute, na kuna vitu vingine kuvitamka ni siri. Siwezi kutamka nguo ya ndani hapa, siwezi kutamka, kuna vitu ni siri ambavyo labda wewe uvifanye, lakini vile vile zaidi unaponitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp tunajua nini tufanye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo haya, na mambo haya ni makubwa katika dunia, kila mwenye mtihani wa ndoto. Na usikubali kumpa mtu akutafsirie ndoto yako ambaye hajui, hana elimu hizi, ambaye hajui. Ukiangalia Tafsirul Ahlam ndo kitabu ambacho ninachotumia, Tafsirul Ahlam, Ibn Sirin wa Ibn Qutbata an-Nabulsi. Hawa ni maimamu wawili ambao wameweka tafsiri nyingi katika ndoto. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na mtihani kama huu, maisha yako yamefilisika, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi napatikana Tanzania, Vikindu. Unapanda gari unashuka Vikindu mwisho, unaulizia kwa Sheikh Salum Damba. Wale watu ambao wako katika dunia mbalimbali wanaweza kunitumia WhatsApp, wakanipigia namba yangu ya WhatsApp hiyo, Katika miskoli wakapiga wakatuma message biidhnillah tabaraka taala. Lakini wale ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya, namba yangu ya M-Pesa mtaniambia mkitaka kutuma sadaka zenu kwamba namba mnayotumia sio namba inafanana na ya nchi ambayo mtu yupo huko. Kwa hiyo inshallah mtanipigia kwanza ili mradi tuelezane. Tunajua Kenya tuna watu wengi sana ambao tufuatilia na tuna mpango inshallah biidhnillah, tukitulia kidogo tutakuja Kenya na tutafungua tawi Kenya. Lakini tutafungua tawi Kenya sehemu moja pale Mombasa mjini pale Likoni, ukivuka kidogo tutafungua tawi letu pale, ili watu wa Kenya wote tuwe tunawafanyia visomo pale, tunawashughulikia pale, maana tunaona Kenya ndo wengi mno na wenye watu mbalimbali. Kwa tunasema ndugu zetu hawa na wao vile vile East Africa kwa pamoja, na wao vile vile watapata baraka hii, na watu wa duniani na wao wanatafuta kwa namba zetu za simu biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.